Mtazamaji wa Clouds TV, hapa tuko Arumeru, sehemu ya USA River. Kama unavyoona idadi ya madereva wa pikipiki kwa maarufu kama bodaboda ni kubwa, na hawa wote wanangojea kumsindikiza ndugu yetu Edward Lowassa ambaye tayari amekwisha wasili katika mkoa wa Arusha kuelekea nyumbani Monduli. Vijana hawa ukitizama katika pikipiki zao wameweka majani ya miti kuashiria kwamba na wao pia wameguswa na msiba huu mzito wa kiongozi wa kitaifa Edward Lowassa. Mimi niko barabarani kuhakikisha kwamba utapata kufahamu ni nini hasa ambacho kinajiri katika maeneo tofauti tofauti, tukianzia hapa USA River, lakini pia ninaamini huko tunakoelekea mpaka kufika kijiji cha Ngarash, wilaya ya Monduli, yapo mengi utapata kuyashuhudia. Naitwa Dixon Busagaga na hapa ni Arumeru na hawa ni maafisa usafirishaji. Katika msafara huu wa madereva wa pikipiki kama wanavyoshuhudia, wapo pia abiria, na huyu ni mmoja wa abiria katika msafara huu ambao wapo hapa kwa ajili ya mapokezi. Dada, ningetamani kufahamu jina lako.
Naitwa Lilian Japhet Eliza, katibu wa masa wa vijana.
Labda ni nini hasa ambacho unakiona hapa katika eneo hili la USA River?
Kwa USA River, umoja wa bodaboda Arusha mjini, tumekuja katika kupokea mwili wa mpendwa wetu Edward Ngoyai Lowassa na kumsindikiza hadi nyumbani kwake. Na sisi wana Arusha tumehuzunika, si Arusha mjini pekee, ni umoja wa bodaboda na wao wamejitoa kwa gharama zao na wameacha shughuli zao na wameacha kazi zao, lakini pia wanahuzunika kama wana Arusha na wamekuja kupokea mwili wa ndugu yetu au Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, waziri mstaafu.
Hii safari inaishia wapi kwa ninyi bodaboda?
Safari inaishilia kule Monduli.
Kwa hiyo hii safari ni mpaka Monduli.
Tunaenda mpaka Ngarash Monduli.
Aha.
Yep.
Hongereni.
Asante, tuko pamoja.
Naam, asante. Naam, kama unavyoshuhudia hawa ni baadhi ya washiriki wa zoezi zima la mapokezi ya hayati Edward Ngoyai Lowassa katika eneo hili la USA River. Bado tunaendelea kukufahamisha mambo mengine ambayo yanajiri huko katikati ya mji. Nikukumbushe tu kutoka hapa USA River tunaelekea katikati ya jiji la Arusha. Hali ikoje pale?